Mtazamaji wa TV hii ya Sibuka, ndugu yangu, mimi ni mtumishi wako ambaye Bwana amenipa nafasi ya kuja tena mbele zako katika kipindi hiki cha habari njema, ili tushirikiane nawe katika maneno ya Mungu, maneno yaletayo amani, maneno ya uzima, maneno ya faraja, maneno yajengayo utumishi wetu katika Mungu, maneno hata yanayomfanya mtu kutamani kumjua Mungu na kukaa na Mungu na kuishi maisha mapya katika Mungu, ni kutokana na maneno ya habari njema. Na sasa basi, mimi ninapofikia siku hii nijitambulishe kwako, hasa kwa wewe ambayo ni mara yako ya kwanza kuniona katika kipindi hiki. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Tawi langu liko hapa nyuma ya chuo kikuu, naitwa Jesus Village. Nakuletea maneno haya ya Mungu na somo la leo nimeona tushirikiane neno ambalo nimeliita kanisa lione umuhimu wa kuwa na nguvu ya Mungu. Nataka nimshukuru Mungu alafu tuanze kipindi chetu. Baba Mungu, nakushukuru tena kwa sababu umenipa nafasi ya kutumika kwa ajili ya ndugu zangu hawa, nitumike kwao. Kuitwa mtumishi wa Mungu ni kuwa na tumishi kwa ajili lako, kwa watu wako. Na kushukuru Mungu kunipa nafasi hii, na asante kunipa watazamaji hawa ambao wako tayari kusikia maneno haya ya uzima katika kipindi hiki cha habari njema. Tusaidie Mungu, sema nasi, tuko tayari, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Nimesema nimelipa somo hili kichwa kinachosema kanisa lione umuhimu wa kuwa na nguvu za Mungu. Maana kusema kanisa hapa ni sawa na kusema pia mshirika, mtu aliyeokoka aone umuhimu wa kuwa na nguvu za Mungu. Na naposema nguvu za Mungu, kwa kweli namaanisha kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo kila mmoja anatakiwa. Mtu akishaokoka, jambo la kwanza kabisa ni la kucheki kabisa, ajicheki, na hata kichungaji, mchungaji ajue kama mtoto huyu baada ya kuokoka, kitu cha muhimu kinachotakiwa cha kwanza kabisa kuwa nacho ni nguvu ya Mungu. Na Zaburi ile 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Hatujiwezi kwa jinsi ya kimwili wenyewe. Kwa hiyo mtu anapookoka kwa kujua hili, utakuta kichungaji tunawahi kumwombea ajazwe Roho Mtakatifu, ampokee Roho Mtakatifu ili aweze kuwa na nguvu ya kukaa na Mungu, kuishi katika maisha ya kimungu. Alafu hapa anasema tutafute huo uso wa Mungu siku zote. Kiwango cha uwezo wa kuweza kukaa na kutafuta uso wa Mungu siku zote na chenyewe kinategemea kiwango cha nguvu alicho nacho mtu. Watu wengi wamefikia hata kulaumiwa. Unajua wa mataifa wanatuangalia, watu ambao hawajaokoka wanatuangalia, saa nyingine wanasema huyu hajaokoka chochote, ameokoka ila labda kitu kilichopungua ni nguvu ya Mungu. Na kwa hiyo katika somo hili nitatamani kukazia umuhimu, ili kama mtu kweli ameokoka, hata kama ni wa hivi karibuni, lakini hata kama ni wa zamani. Mimi nimeshaona watu wangapi katika huduma hii waliokuwa zamani na nguvu za Mungu, nilishawaona wengi, nakwambia, ambao baada ya muda ile nguvu tuliona kama imeisha. Walisifiwa kwa nguvu za Mungu, walitambulika mpaka majina yao yalifahamika, kwa sababu walisifiwa kwamba ni watu wenye Mungu sana. Wengine wanasema ana nguvu za Mungu sana, wengine wanasema Mungu anamtumia sana. Lakini neno hili ana nguvu sana au Mungu anamtumia sana yanatokana na viwango vya nguvu ya Roho Mtakatifu vilivyo ndani ya mtu. La sivyo mtu anakwenda, tunamwona anaishiwa nguvu, kama vile ambavyo umeshaona gari linaishiwa mafuta. Hata wakati mwingine nimeshaona nguvu ya TANESCO, balbu zinaweza zikawa kama zinaisha, baadaye unashangaa umeme umekatika. Na wale wanaotumia generator wanaweza kuiwasha generator, taa inaanza na nguvu, alafu unasikia taa inateremka, unasikia na generator huko nje inazima. Kwa hiyo kuna nguvu inayoendesha maisha ya kiroho ambayo naita ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ninapoizungumza hii, hakuna mtu atakayeona ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu kama kitu tu cha kufurahisha. Nguvu ya Roho Mtakatifu, umuhimu wake unatokana na kwamba Roho Mtakatifu kama msaidizi tuliyempewa ana kazi ndani ya mtu aliyeokoka. Kuna kazi mbalimbali ambazo zimo ndani zinatokana na Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu. Hizi ndizo ambazo zinadai mtu awe na viwango vya kiroho. Yaani maisha ya mtu aliyeokoka yataonekana tu ni maisha yanayoleta ushuhuda kwa kadiri ya nguvu. Na hii nguvu aliyo nayo tena kitabu kile cha ni Waefeso 3:20, limenijia neno hili. Waefeso 3:20, kuna andiko nalipenda pale 3:20 mstari wa 20, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Lakini anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Neno hilo ndio kubwa. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu sana tena makubwa kuliko tunavyoweza kuomba na kuliko tunavyoweza kuwaza. Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko akili ya mtu. Nguvu ya Mungu sio sawa na nguvu ya mambo mengine tunayoyafahamu. Ni kitu cha kimungu tu. Ukimwona mtu mwenye nguvu na matendo ya kimungu, hata wewe mwenyewe unafurahi. Maisha ya mtu aliyejaa nguvu za Mungu, hata wewe unafurahi. Hata kama ni hujaokoka, lakini unamfurahia mtu mwenye nguvu za kimungu. Ni msaada kwenye jamii. Mtu mwenye nguvu za Mungu ni msaada kwenye jamii. Wapangaji wangapi tunakaa nao tunakuta usiku wamekurupushwa labda na mapepo au na majini au na nini. Lakini kule kuwepo mtu mwenye nguvu katika vyumba vya wapangaji wenzake, haraka sana wanakimbia, anasema mwamshe mlokole, mwiteni yule mlokole, mwambie kuna mtu hapa ameanguka. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu ikayo ndani ya mtu ni msaada hata kwa watu, ni baraka ya wapangaji wengine. Ofisini kukaa na mtu aliyeokoka aliyejaa nguvu za Mungu ni baraka kubwa. Hata waajiri wengi wanaweza kufurahia. Unajua wale watu waliojaa nguvu wana mambo, utendaji kazi wa hii nguvu ya Mungu ndani yao unaweza kuwa ukawa baraka mpaka bosi akafurahi akasema mimi nimefurahia kukaa na mlokole. Wakati mwingine tumekosa kukubalika kwa sababu hatuna nguvu inayokuwa msaada. Nguvu tulionayo ikiwa ndogo, tunakuwa watu wa kawaida. Matokeo yake hatuonekani kuokoka kuna faida gani. Lakini mtu ambaye amemtaka Mungu, alafu akataka na nguvu zake, akajaa nguvu ya Mungu ndani yake, anakuwa baraka, na hata mwenyewe kwake mwenyewe anaweza akadumu katika wokovu bila hofu ya kuanguka ama kushindwa. Kwa hiyo nikasema nitakazia kazi ya hii nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo nimehitaji. Kazi ya kwanza ambayo nimehitaja kama namba moja, nimesema Roho Mtakatifu ndiye roho wa utakatifu. Roho Mtakatifu ndiye roho wa utakatifu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 imeandikwa hivi, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu tunayempokea ambaye ni nafsi ya kiungu. Roho Mtakatifu ndiye yule ambaye amemjaa Kristo, ndiye aliyemwezesha Yesu Kristo kuishinda dhambi, akawa mtakatifu. Na andiko hili linasema kama vile yeye aliweza kuwa mtakatifu, imetupasa na sisi kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote. Kiwango hiki cha kufikia utakatifu katika mwenendo wetu wote ni kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani ya mtu, kiwango cha Roho Mtakatifu ndani ya mtumishi, ndani ya mshirika. Hatuwezi kukazana tu watu wawe watakatifu kama hawana nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye ni roho wa utakatifu. Kila mmoja anaweza kuishi maisha matakatifu kwa kadri ya hiyo nguvu. Yaani katika mwili wa Kristo na kichungaji ni rahisi kumtambua mtu kwamba huyu kinachosababisha anaishi maisha haya, ana upungufu mkubwa, lakini amepungukiwa na nini? Ana upungufu wa nguvu ya Mungu, yani Roho Mtakatifu. Anampenda Mungu sana, anaweza kuwa hata mwimbaji. Watu wangapi tumeona wanaimba, wameimba mpaka wameingia kwenye kumbukumbu za kihistoria. Waimbaji wazuri wakaingia kwenye kumbukumbu za kihistoria. Kila mahali ukipita, kila mji ukienda, nchi jirani hizi ambazo zinasikia Kiswahili, unakuta Watanzania wengi waimbaji wako huko, kwaya nyingi zinazoimba vizuri. Watu wamenunua kanda za Tanzania za watu binafsi na za makundi, watu wameenda nazo, ziko kule wanasikiliza. Hata kama ile nchi uliyokwenda wewe ni mgeni, unasikia mitaa yote wanaimba. Watanzania wamekuwa maarufu kwa sababu hiyo. Lakini tukaenda tukaenda, tunaanza kufika mahali ambapo tunaona wale watu umaarufu wao unapotea. Hawapunguki, si kwamba hawana mdomo tena, si kwamba hawawezi kutunga nyimbo tena, wanaweza wakatunga, lakini mafuta, kiwango cha nguvu ya kutendea kazi hiyo kinapokuwa kidogo, ladha ya mtu yule yule katika wasikiao na wamtazamao nayo inaondoka, na kiwango cha kujilinda katika maisha matakatifu nacho kinapungua. Mnashangaa habari mbaya zinaanza kusikika juu ya mshirika ambaye alikuwa mtu mtakatifu, alikuwa mtu wa baraka kwenye kanisa. Sasa mnaanza kusikia tetesi za uovu umeanza kuchipuka tena. Ile Waebrania mlango ule wa 12 mstari wa 15 nasema hivi, mtu aangalie sana asipungukie neema, shina la uchungu lisije likachipuka na watu wengi wakatiwa unajisi. Watu wengi wanatiwa unajisi, yani akapungua mtu, akapungukia neema ambayo, akapungukia nguvu ya Mungu, anaweza akaanza kutenda dhambi. Mpaka sasa watu wakasema kanisa hilo halina waongo tu, wazinzi. Watu wanaweza wakaitwa wazinzi kwa sababu ya mtu mmoja aliyepungukia neema, yani aliyepungua nguvu ya kiroho, kwa sababu ameishi maisha ambayo sio matakatifu. Kwa hiyo ni rai, ni ombi kubwa la kichungaji la somo hili kwangu. Mtu yeyote awaye yote ambaye ameokoka, na kuhakikishia dada yangu, na kuhakikishia mama, na kuhakikishia kijana wangu ambaye unaukulia wokovu, na we baba, mwanamume mwenzangu, baba mwenzangu, kiwango cha kutunza utakatifu cha mtu kinasimamiwa zaidi na nguvu ya Mungu iliyo ndani. Lakini kukemea kila siku, kukemea hata kama una binti ambaye ameokoka hapa nyumbani mnapokaa, hana nguvu ya Mungu, anaweza kwamba anamfurahia Mungu kwa utu wa ndani, anaimba kwaya, lakini kama amepungukiwa na nguvu ya Mungu, baadaye mnaweza kushangaa mambo ya ajabu yanaanza kusikika. Mzazi unaanza kusikia mtoto wako ameanza kuleta aibu. Mchungaji unaanza kusikia binti yako wa kanisani ameleta aibu. Na kiwango fulani cha nguvu kimepotea. Na ndiyo maana andiko hili la Zaburi anasema mtakeni Mungu sawa, lakini pamoja na nguvu zake zisipungue. Unajua utakatifu, ulokole hasa ni utakatifu. Pointi hii ya kwanza hii inaikazia sana hii. Ulokole ni utakatifu. Tofauti yetu kubwa na watu ambao hawajaokoka Ni viwango vya utakatifu, viwango vya kujitakasa, viwango vya kukataa uovu. Neema ya wokovu, Biblia inasema katika Tito ile 2:11 na 12 pale, asema neema ile iokoaye imefanyaje? Imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna. Inakataza ile neema. Sio kwamba tunajikaza kuacha dhambi. Sisi kuna kitu kinakaa ndani yetu kiitwacho Roho wa Mungu, kinachotuelekeza katika utakaso, kwenye mambo matakatifu, na kutunyima ama kutukataza kabisa tusishiriki mambo maovu. Hatuna sheria kanisani ya kusema mtu asije akaonekana na kunywa pombe hapo, asionekane mtu hapa anavuta sigara hapo, asionekane mtu hapo. Hatuna matangazo ya namna hiyo kanisani. Mtu akishaamua kuokoka akapokea na nguvu ya Mungu itwayo Roho Mtakatifu, Roho wa utakatifu anakaa ndani yake, anaongoza maisha yake. Kwa hiyo kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni nguvu ya kutuwezesha kuwa mashahidi wa Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza mstari wa 8 imeandikwa hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu ya kukutendea kazi akiwajilia Roho Mtakatifu juu yenu, na ndipo mtakuwa mashahidi wa Yesu kuanzia pale Yerusalemu au kuanzia pale pale tulipo mpaka tufike kokote tunaposafiri, kama tumehama, hata kama tumeenda Ulaya, hata kama tumepata ma scholarship, lakini mradi tumeokoka, tuna nguvu ya Mungu. Kokote tunakokwenda sisi ni mashahidi wa Yesu Kristo, mpaka watu wote wanaokaa eneo hilo watakugundua kwamba mtu huyu bila shaka ni mlokole. Hata ukizungumza tu unashangaa watu wamekutazama, mwisho unashangaa mtu anajieleza, anashajua kwamba huyu ni mtu mwenye nguvu za Mungu. Wanaweza akakwambia hata shida, anakueleza kabisa kwamba mimi mnayeniona hapa nina shida. Una shida gani? Anakueleza. Yani ukiwa na nguvu ya Mungu utaambiwa na wenye tabu, wenye shida watakujia kwa urahisi sana. Una ushuhuda unaosomeka katika maneno yako ya kinywa chako. Una ushuhuda hata katika mahubiri yako. Wakati tunahubiri sisi walokole, unaweza ukahubiri watu wakajua mtu huyu ana nguvu ya Mungu ama hana. Ni rahisi kutambua sana. Yaani ni nguvu yetu inayotusaidia kuwa mashahidi wa kusimama na kulinena hili neno kwa ushujaa. Ushujaa wetu ni nguvu ya Mungu. La sivyo utakutana na mlokole aliyechoka ambaye hata kusema Yesu ni Mwokozi hawezi. Shuhudie huyo, asema naona haya. Unaona haya? Kusema Yesu ni Mwokozi, amenitendea hivi, Yesu ameniokoa, Yesu anaweza kufanya hiki na hiki na hiki. Kuambia watu unasema naona haya, sasa mimi naona haya, watu wote wananitizama mimi. Huyu mtu ni mtu anampenda Mungu, na wakati mwingine ana Mungu, lakini hana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hii tunasikia mikutano ya Injili ni mikutano ya kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Popote tunapokwenda, tunaalikwa mikutano, tunaandaa mikutano, tunaita wahubiri ili wasimame wawe mashahidi wa habari njema za Yesu Kristo, habari ziletazo wokovu. Ni kwa kadri ya nguvu hii tunayozungumza, ndugu zangu, ni nguvu ya Mungu itendayo kazi, ni nguvu ya kutegemewa, ni nguvu ya msaada. Hiyo ni kazi ya pili ambayo nimesema ni kuwa mashahidi. Lakini kanisani tumeshuhudia, najua wengi ambao mnanisikiliza pia wengi wenu mmeokoka. Tumeshuhudia watu ambao hawawezi kuzungumza hata kusalimu mbele ya kanisa. Unajiuliza, wewe huwezi kusalimu mbele ya kanisa? Asema naona aibu. Utakuwa shahidi kutoka Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi wewe.
Au sasa kuokoka wewe utaokoka wewe unaokoka kibinafsi. Unasema mradi mimi nimeokoka, wengine watajijua wenyewe. Itakuwa ni ajabu sana. Hii ni ajabu ya kwamba mtu hawezi kuzungumza habari za Yesu kwa wengine, hawezi kusalimia. Hata mwingine anaogopa eti kusalimia, ukimwambia Bwana asifiwe, ukidhani ni mwenzako. Eti anasema nikiitika watu wote watanitazama, naogopa watu watanijua kwamba nimeokoka. Kwani watu wakijua umeokoka hilo ni tatizo? Hilo nalo ni tatizo. Wale ambao nimewashuhudia wameshasikia ushuhuda wangu mwingine. Nilikwambia tulikwenda wakati nafanya kazi bado benki, tulipelekwa chuo kinaitwa Esami pale Arusha, sehemu za Kijenge, Eastern and Southern Africa Management Institute. Tunatakiwa kuwe na majuma 6 tusome kule, na tulikuwa ni nchi mbalimbali, ni Watanzania tulikuwa kama wawili, na katika lile darasa tuliambiwa tujitambulishe. Dada mmoja aliyetoka Kenya akajitambulisha wa kwanza kabisa, akasema jina lake na mwisho kitu ambacho watu walikisikiza kwa makini, alisema pamoja na hayo yote na kazi ninayofanya, mimi ni Mkristo aliyeokoka. Alikuwa jasiri sana. Kumbuka anaongea Kiingereza. My name is so and so. I'm coming from Nairobi and I'm working with a certain company there at the city. But also, I'm also a saved Christian. I'm happy to inform you that you have got a friend of yours in this college, in this course, who is a saved Christian. Afu watu wakashangilia. Anasema mimi natokea mjini Nairobi, nafanya kazi katika kampuni moja pale mjini. Lakini pia katika mambo yote napenda kuwajulisha ndugu zangu ambao tumehudhuria hapa kwamba mimi ni Mkristo aliyeokoka. Na wale watu waliokuwa pale ujue ni watu wa kada ni kada ya management, watu wazima na heshima zao. Walishangilia sana. Ilipofika zamu yangu nikasema kumbe sio neno kujishuhudia hapa, kumbe inakubalika mpaka wenzangu wanafurahi. Niliposimama nikasema naitwa PrayGod Zawadi Mgonja na nafanya kazi benki na ni Mkristo aliyeokoka. Watu wakapiga tena makofi. Baadaye tukagundua tuko wawili tu. Tukajikuta tuko wawili, mimi na yule dada ni walokole katika darasa la watu 25. Tumeendelea kukaa katika wiki, nadhani kama wiki ya 4. Mwenzangu akanipigia simu nikiwa chumbani, yule dada anasema, brother, are you there? I said yes. May I come? I've got a problem. Ananiuliza, kaka, huko upo? Kamwambia ndipo. Anasema naweza kuja, nina shida. Ni mimi mwenyewe kwa ajili ya kutunza utakatifu na ushuhuda. Nikaona nisimwambie karibu aje aingie chumbani. Nikatoka nikakaa kwenye corridor pale ya nje ya mlango wangu, nimsubiri amepata shida gani. Alipokuja na kunisalimia, praise the Lord, nikamwambia amen. Akasema, brother, I'm sorry. Forgive me. I've got a problem. Nikamwambia, what type of problem? Say, no, I've got a problem. I'm just feeling my body that I strongly in need of a man. I've got that you can pray for me. Nasema ni jambo limenipata tu, sikulitegemea. Nimejikuta kwamba nina haja sana ya mwanamume. Nataka uniombee, sio kawaida. Nikasema huyu mlokole mwenzangu tena kutoka Kenya, ni strongly in need of a man. Si mlokole huyu, si ana roho ya Mungu ya utakatifu, si ana roho ya kuwa shahidi wa Kristo. Hii ni sura ya ni ushahidi gani huu? Nikasema haya, nishamuelewa. Nikamwambia, sister, I've heard some people singing outside there, just very close to the building. I think they are saved Christians. I think they are Pentecostal church. You can go there and see the pastor. Nikamwambia dada, kuna watu wanaimba hapo chini, nimesikia kama kanisa liko hapo la Pentecost. Labda uende umuone mchungaji. Lakini moyoni nikasema, Sio kwamba hajaamua kuokoka, ameamua kuokoka, ila hana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hawezi kutunza utakatifu, na kwa hiyo hawezi kuwa shahidi mzuri kwa mwenendo wake wa siku zote kama mtu aliyeokoka. Unaona, ndio maana akasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Uwe na Mungu, lakini uwe na nguvu ya Mungu. Aibu hii aliyoileta huyu mwenzangu, huyu mlokole mwenzangu, mimi naita aibu. Sasa wewe kujieleza kwa wanaume kwamba una shida hii, nguvu hii alijikaza kiasi gani sijui, Mungu anajua. Lakini ni aibu iliyotokana na kupungukiwa nguvu. Ndio maana tunasema uwe dada, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, ukishaokoka hakikisha. Biblia inaniambia katika Matendo ya Mitume, na mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelipokea neno la Mungu, waliwatuma kwao Petro na Yohana na Yakobo waende wakawaombee Roho Mtakatifu, kwa maana tangu wameokoka walikuwa hawajampokea Roho Mtakatifu. Ni kitu muhimu sana. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutunza utakaso ndani ya mtu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu kumhimiza kuwa shahidi wa Kristo, kumpa maisha ya mwenendo unaosomeka kwamba huyu ni mtu aliyeokoka. Lakini namba tatu, kazi mojawapo nyingine, ndiye kiongozi wa kututia katika kweli yote na kutupasha habari za mambo yajayo. Ile Yohana 16 mstari wa 13 imeandikwa hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Atakapokuja kwa mtu Roho Mtakatifu, ndiye anaitwa Roho wa kweli, anayefundisha kweli ya Mungu, ndiye aliyeandika. Roho Mtakatifu ndiye aliyeandika neno Biblia. Yaani maneno yale ya Biblia yaliandikwa kutoka kwenye sauti ya Roho Mtakatifu, ndipo yakaandikwa ili yatufikie tuyasome. Yanaongea kweli ya kimungu, yanasema kweli tupu, yanaleta ufahamu wa kweli ya Mungu iliyokusudiwa ndani ya andiko. Sio kila mmoja ajiwe na tafsiri yake mwenyewe, lakini kweli iliyokusudiwa anaongoza mtu aliyeokoka mpaka aifikie ile kweli iliyokusudiwa. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kama mtu akiona jicho lake linamkwaza ni heri aling'oe. Maana ni heri kuingia mbinguni ukiwa huna jicho kuliko kuwa na jicho ambalo linakukosesha. Ukalichukua andiko hilo katika ukavu wake huo huo bila kujua kweli yake iliyokusudiwa. Basi watu wote wangekuwa wanachukua makavu haya, maneno makavu haya bila kujua kweli yake iliyokusudiwa, basi watu wengi waitwao watakatifu wangekuwa hawana macho. Maana hawataki mambo maovu. Wakigundua kitu hiki, kama ni mkono umemkosesha kata, kama ni mguu umemkosesha kata. Lakini kuna kweli iliyokusudiwa ambayo Roho Mtakatifu anaongoza mtu kuijua hiyo na kupata tafsiri sahihi za neno la Mungu. Maana ndiye aliyeandika, ndiye aliyesema. Lakini namba 4, kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu, ndiye anayetufundisha na kutukumbusha yote aliyotuambia. Ndiye anayetukumbusha. Mchungaji anahubiri, mwalimu anakuja anaendesha semina, mhubiri anaendelea nao, mtume aliyetumwa analeta ujumbe, nabii aliyetumwa analeta ujumbe. Kukumbuka yale maneno yaliyotumwa kwa njia ya Roho Mtakatifu kupitia watumishi hawa. Uwezo wa kukumbuka unatokana na nguvu aliyo nayo mtu, nguvu ya Roho Mtakatifu aliyo nayo mtu. Anasema Roho Mtakatifu ndiye anaye watufundisha na kutukumbusha. Neno hili kutufundisha na kutukumbusha. Kufundisha neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Kama hivi hapa nilipo hapa ninapofundisha, kitu kikubwa hapa ni nguvu ya Mungu.
Neno la Mungu halifundishwi kwa sababu unajua kuandika na kusoma na kuandika. Lazima iwepo nguvu ya Mungu anayefundisha kweli ya Mungu. Maneno ya Mungu ni siri za kimungu. Maandiko anasema nani afahamue mafumbo ya Mungu kama sio Roho wa Mungu? Nani anayeweza kuyafumbua mafumbo ya Mungu kama sio Roho wa Mungu? Hili nilokuambia la kwamba mtu akiona jicho linamkwaza aling'oe, ni fumbo kubwa la kiroho, la kimungu. Lakini Roho Mtakatifu anafundisha kweli yake ni ipi, maana yake halisi ni ipi, na ile maana halisi ndio inayotutia katika kweli yote, ambayo mwenzako mwingine hata aliyeokoka naye akisimama akiwa Arusha akaongea hata naye kwenye vyombo vya habari kama hivi, unakuta wote mnaongea kitu kinachofanana. Mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri wa neno hili la Mungu ambaye anatutia katika kweli. Sikiliza, hata mimi nilikuwa na dini yangu na wewe ulikuwa na dini yako hata kabla hujaokoka, na mwingine ambaye hata sasa hivi hajaokoka bado ana dini yake. Lakini mpaka ufikie kusema dini hii inahubiri kweli, mimi naamua kuokoka niende nikajiunge na dini hii. Hakuna mtu anayejiwazisha namna hiyo. Hata wazazi wasingelikubali. Hata wazazi wanakataa. Wanasema we mtoto, wewe umejua neno la Mungu liko sisi. Mimi aliniuliza mtu mmoja akaniambia, wewe umezaliwa juzi, wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo, huwezi kutuhubiri sisi. Na mchungaji mmoja akaja pale kwetu anataka kuhubiri na kushuhudia. Amekaribishwa, ndio karibu. Sasa anataka kushuhudia. Babu yangu ambaye ana miaka 80 na ngapi wakati ule, haya anataka babu aokoke. Umri wake mtumishi wa Mungu labda unafikia miaka 48, 49, 50. Babu amemzidi mara mbili miaka ya kukaa duniani. Unajua kilichotokea? Babu alimwambia hivi, mwanangu, wewe ni mtoto mdogo. Hata hii lugha hii unaongea hii ya kinyumbani hii ulifundishwa na sisi. Na ndio maana unaitwa kabila yako kwamba wewe ni kabila gani, kwa sababu unaongea lugha ya baba yako na mama yako. Ni sisi tulikufundisha. Kwenda kanisani tulikufundisha sisi. Nani amekufundisha kuokoka? Uwe na ufahamu kuliko sisi. Sasa wewe mtoto tuliyekuzaa uje utushuhudie sisi kwamba tupate kitu kipya kutoka kwako wewe, tukufuate wewe. Kumbe maneno haya haya ndio yaliyoandikwa kwenye Biblia. Walipomwona Yesu akizungumza, wanaambia, mbona wewe unaongea kama mtu ambaye ana mamlaka? Ufahamu huu uliupata wapi? Ufahamu huu wewe Yesu mtoto mdogo. Unajua Yesu alikuwa naye anawashangaa kwamba hivi kweli hamna habari? Hamna habari. Alikuta watu hawana habari kwamba huyu ni nani. Ufahamu wao ulikuwa haupo, kwa sababu mafundisho ya Roho Mtakatifu yalikuwa hayamo ndani yao. Hamna. Lakini pepo, ajabu ya pepo alikuwa anamjua pepo, kwa sababu ni maroho yale yalimjua, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Mungu, tuna nini na wewe? Lakini wanadamu wasio na roho wa Mungu hawakujua. Kwa hiyo hata ukawa mtumishi, bahati au nini niseme, ukawa nguvu ya Roho Mtakatifu haipo, basi utafundisha elimu ambayo lazima itasumbua. Uhakikishe kwamba unafundisha kutokana na nguvu ya ufahamu uliopewa na Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha mambo yale ya zamani, yale ambayo ulijifunza zamani. Ameandika Yohana 14 mstari wa 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ndio maana mlokole huko anahubiri, huko anataja mistari mingine. Anasoma mstari huu, akifika katikati anasoma mstari mwingine. Yaani mistari inakuja, anakumbushwa mistari inakuja hivi. Huku hapa nakuhubiri, huku nakaa dakika nakumbuka mstari mwingine nao kwamba huu nao ni mzuri. Ananikumbusha kwamba andiko hili ukilioanisha na lile lingine lile vinashikamana hivi, vinaleta ujumbe wa kweli unaoeleweka sasa vizuri kwa mtu. Anawafundisha, anatukumbusha. Huku anatufundisha, huku anatukumbusha. Mtu anataka kukosea, ukitaka kukosea tu tayari anakukumbusha kwamba wewe si mtu wa Mungu, wewe si umeokoka. Basi pale pale unajua kurudi, unajirudi ili uishi maisha matakatifu, ukumbushwe kwamba wewe ni mtakatifu. Kwa maandiko yanakujia. Ukitaka kukosea kuna vitu vinaongea, vinakuleta mistari ya zamani. Nguvu ya Mungu inaongea kabisa, unasikia inakurudisha kwenye ufahamu ili usipotee. Lakini kazi ambayo naita kazi namba 5, ndiye msaidizi akae nasi hata milele. Sio msaidizi tu kwa ajili ya kutufundisha na kutukumbusha, lakini ni msaidizi akae na sisi hata milele. Kwa nini maneno yameandikwa? Hebu nikusomee Yohana 14 mstari wa 16. Anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ni kwa sababu Yesu wakati ule alikuwa anakaribia kuondoka. Alikuwa anajua anaondoka katika mwili, na alikaa na mitume wale wanafunzi wake akitembea nao katika mwili. Na sasa anakwenda kuondoka katika mwili na kwenda kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa kiroho. Na sasa hawa hapa chini watatembea na nani? Nani Bwana wao atakayekuwa nao? Akawaambia, mimi nitamwomba Baba, msiwe na wasiwasi. Yuko ajaye ambaye ana uwezo katika nguvu ya kiroho, atakuja aliye roho. Itakuja nafsi ya kimungu iliyo roho ambayo itakuwa nanyi hata milele. Mimi siwezi katika mwili nikakaa nanyi milele. Yesu angesema hivyo. Lakini huyu Roho wa uzima ambaye anakuja, Roho Mtakatifu ambaye anamtuma kwenu, Baba akimtuma kwenu akaja kwenu, huyu ndiye atakayekaa na ulimwengu milele, atakayeongoza ulimwengu milele. Kwa hiyo tunamhitaji sana. Hata kama wewe umeokoka siku za karibuni, hata kama utaokoka leo, hata kama ni umeokoka una mwaka, kipimo chako ni hicho ninachofundisha. Hakikisha una Mungu na nguvu ya Mungu. Mungu umempata, maana ulipoamini Baba aliingia akakaa ndani yako, Mwana aliingia akakaa ndani yako, alafu Mwana akaomba Roho Mtakatifu. Sasa kiwango cha Roho, cha nguvu ya Mungu ikaayo ndani, itendayo kazi, inaendelea kuongezeka kwa kadri tunaposoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu limeandikwa kwa nguvu ya Mungu. Linapoendelea kukaa ndani yetu, maana yake linapoingia kukaa kwa wingi ni kama vile tunaingiza nguvu nyingi ya kimungu ndani. Sio kama vile Roho Mtakatifu ni sawa na tairi ya baiskeli ambayo unaijaza kwa kutumia pampu. Lakini maneno ya Mungu ni nguvu ya Mungu, yamejaa uweza wa Mungu. Na andiko nasema maneno yangu yakae kwa wingi ndani yenu, na wala hafichi, asema maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtapewa. Kwa sababu nguvu ya Mungu itakuwa nawe, hata nguvu ya kulinda usipepesuke. Unajua, unaweza ukawa na nguvu za Mungu, unaweza ukajua neno, lakini usiwe na nguvu ya kukusaidia, kukuhekimisha, kukushauri, kukuzuia, kukataza. Ukaamua kufanya, ukafanya ukadhani ni Mungu, ukafanya lolote, nguvu ya Mungu ikawa haikuleta faida, imeleta hasara. Lakini namba 6, kazi ya Mungu ambayo ningeshawishi moyo wako uwe umtake Roho Mtakatifu, kwamba ndiye nguvu ya utendaji ndiye nguvu ya utendaji ya matendo makuu ya Mungu. Walokole wanaaminika. Mimi nimekaa na afisa mwenzangu mmoja pale Mwanza, nikamkaribisha siku moja kwamba twende kwenye mkutano. Hajaokoka, lakini ana dini yake, ni Mkristo mzuri wa dini ya kawaida tu, hajaokoka. Nikamwambia twende mkutano, akasema kwani nani anahubiri? Nikamwambia yuko mtumishi wa Mungu Moses Kulola anahubiri. Akaniambia ni yule mzee. Mimi uko sendi. Yule akisoma tu Biblia mapepo yanalipuka uwanja mzima. Mimi siendi bwana. Wendi? Akasema siendi bwana, naweza nikaanguka bwana. Nikamwambia uanguki. Akaniambia mgonja, unaweza ukasababisha mimi nikaibika kwenye mkutano. Nikambembeleza, yani anaenda na mimi ya shingo upande kabisa. Tukaenda naye taratibu kwenye mkutano, akasema hapa tumefika, hapa tusimame hapa hapa. Nikamwambia tusogee mbele kidogo. Asema bwana, tukisogea ni hatari kwenye mdaza, mimi nikaanguka bwana. Nikamwambia wewe huwezi kuanguka bwana, wewe twende bwana. Mimi nimekuona wewe kwamba ni mtu imara, huwezi kuanguka. Tukasogea naye mbele. Hey. Injili ikaanza kule mbele. Tuliona wenye pepo wanabebwa, wanabebwa, wanapelekwa kwenye mabanda yale ya maombezi. Akaniambia bwana tuondoke. Nikamwambia usiogope, si unaona mimi mwenyewe nimetulia hapa, tuko na wewe. Akasema tuondoke, mbona sasa ile nguvu inazidi kusogea huku, mbona huyu mtu aliyekuwa mbele yetu ameanguka bwana, inawezekana inakuja huku. Nikamwambia usiogope. Lakini kusema kweli, namtia moyo tu. Nafahamu kwamba nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuangusha nguvu za pepo. Hata kama yeye angekuwa na nguvu za pepo angeanguka, lakini angeanguka, si ndio wangekuwa wanatoka? Akiamka si tunaenda naye nyumbani jamani. Angefurahi pia kwamba amepona. Kwa hiyo nikambembeleza. Sasa alipokuwa anahubiri yule mtumishi wa Mungu alitamka neno moja, nakumbuka, akasema toka pepo, muondoke, muondoke, msikae katika watu hao waliokimbilia kwa Mungu. Toka mwende, yendeni huko kilabuni huko na wenye mabao huko, sio huko kwenye watu wanaomtaka Yesu. Basi tukaombea watu pale, tukaondoka. Tulipofika hotelini, tulikuwa tunafikia hoteli moja pale, akaniambia hivi, mgonjwa, leo siendi kunywa bia. Uendi kunywa bia? Akasema hamna. Akamwambia kwa nini uendi? Akasema yule mzee ameyafukuzia kule. Nimesikia yule mzee akiambia aende kwenye baa, aende kilabuni, yatakuwa yameshafika yale majitu kule. Mimi leo siendi kunywa. Yaani yule jamaa alikataa. Lakini yule mzee alihubiri katika dalili zote za nguvu ya Mungu. Akihubiri, akiita vipofu wanaona, akihubiri viwete wanasimama, akihubiri watu wanaamua kuacha dhambi, wanaamua kuokoka. Ile nguvu inayosababisha mtu ajitoe kwenda mbele, kwenda kuokoka, mpaka mwingine anasema kuanzia leo nitasali na walokole. Ni nguvu ya Mungu. Sio kwamba kuna watu wanabeba watu kuwalazimisha kwenda kusali na walokole. Kiwango cha nguvu ya Mungu kinachomfundisha mtu kweli, wewe umeokoka sasa, usikae na mtu mwovu. Kipo kiwango ambacho kinamhamisha mtu akatae. Sasa watu wanasema kwani kuna dini gani ndio nzuri? Sikiliza ndugu yangu, hakuna mwanamke aliyezaa binti yake ambaye amefikia umri wa kutafutwa na wanaume anamruhusu binti yake atembee na binti aitwaye labda Esther, ambaye anamjua Esther ni muhuni, penda kwa wanaume. Mama akijua atamwambia mwanangu, na kuona kwamba Esther mlisoma naye shule sawa, lakini maisha ya Esther ni hayana ushuhuda. Hapana. Roho Mtakatifu ndiye anayemnunulia, ndiye anayehukumu nafsi ya mtu kuhusu dhambi, na ndiye anayemkataza mtu dhambi. Na kwa maana hiyo ndiye anayefundisha kwamba wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Na kwa hiyo ndiye anayesema kwamba mwanangu, sasa hivi hakuna sehemu kati ya waamini aaminie na asiyeamini wakashikamana, watapelekwa, ataanguka mtu.
Toka katikati yao, utengwe nao. Wao watakaa kama, sio kwamba wanabaki kule hawana marafiki. Marafiki watapatikana huko, lile nao ni kundi. Kule nao watakuwa wataishi nao, wanaishi nao, wanakula nyama, wanakula, wanateremshia, wana maisha. Lakini waacha watu wanaofanana wakae pamoja. Na wewe unayefanana na walokole, kaa na walokole wenzako. Sio kwamba kuna mtu anasema ile dini ni mbaya. Hakuna. Hakuna dini. Kwanza madini ya dini tunazozungumza hazikuandikwa kwenye Biblia. Hizi dini ambazo wanasema unaacha dini yako ya baba yako na mama yako hazipo hata kwenye Biblia. Kwa hiyo hamna haja ya kugombania. Mimi nafahamu dini iliyokubalika katika Mungu imeandikwa kitabu kile cha Yakobo. Anasema dini iliyo safi ni hii isiyo nataka, ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini ambayo ikisikia kuna msiba, jambo kubwa linalokuja ndani ya yule mtumishi ama wale watu ni kuwahi pale kwenye msiba, sio kwa ajili ya kuhuzunika na kulia kwamba marehemu umetuacha. Hapana, ni kwenda pale kuwahi marehemu wafiwa, ambayo ni mama mjane na yatima, kupeleka faraja ya neno la Mungu, kutomwacha akakose. Anaweza akachanganyikiwa, akaimba nyimbo zisizoeleweka, kilio kisichoeleweka, akagaragara mpaka akapoteza, kama ni wokovu akapoteza wokovu, akalaani. Utadhani kwamba yeye ni mtu wa kwanza kufiwa duniani, lakini wa ndugu zake waliokoka wanawahi pale. Wakifika pale wanaomba Mungu, wakimaliza wanaimba nyimbo zenye matumaini na kufariji, ili ndugu yao asiende mbali katika tafakari akapotea. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, ndio kazi ya mtu aliyeokoka. Akifika mahali zile nguvu zinatiisha. Na nyinyi ambao mmeenda misiba mmeshagundua, kama mnaimba wafiwa wananyamaza. Mkiacha kuimba kumtukuza Mungu, wafiwa wanaanza zile deko za msibani. Sijui nitakuona wapi, sijui nitabaki na nani, wewe ndio ulikuwa wewe ndio ulitusomesha baba, na sasa umeondoka, tutabaki na nani? Haya maneno haya, watu wanataka kubaki na mtu mwingine ambaye naye anakufa. Wanataka waambiwe utabaki na fulani. Huyo fulani hata kama tutakwambia fulani atabaki na nyie, mbona na yeye hatujui ataishi siku ngapi? Inawezekana akafa tena kabla hujamaliza shule. Kwa hiyo hatuwazi namna hii. Kwa hiyo ndio maana unashangaa mtu ameokoka ameenda kukaa na walokole kwa nia ya kutafuta nafasi ya kumcha Mungu mahali pasipo na mawaa, asimkosee Mungu. Mtu mmoja anasema, na maana huko kwenu hakuna wenye dhambi. Wapo ndugu yangu, lakini idadi ya wenye dhambi inapungua kwa kadri ya ameokoka ama hiyo kanisa la waliokoka ama hawajaokoka. Kwa waliokoka kukuta mtu mwovu, fikiria kule kwetu imeandikwa kwenye Biblia kwamba msikae hata msisalimiane na mtu aliye mzinzi akiwa katikati yenu. Sisi tunakatazwa hata kukaa naye, hata kula naye, hata kumsalimia, kwa sababu idadi ya hao watu kwetu ni ndogo. Kama sheria hii ingeletwa mahali penye wenye dhambi wengi, na maana mtafukuzana kama makondoo. Kwa hiyo hii nguvu ninayosema hapa ndio nguvu ya utendaji, ambayo ukisoma waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 2 mstari wa 4 imeandikwa hivi: na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Wakorinto wa kwanza hiyo mlango wa 2 mstari wa 4. Maneno haya yananenwa na Paulo. Paulo anasema hivi, mnaniona matendo ya Mungu yanayotokea wakati nahubiri, mnayaona? Anataka kuwaonyesha kwamba kuna nguvu itendayo kazi nao ndani ya mtu, ile ambayo Waefeso wamesema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuwazavyo na tuombavyo, lakini kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Paulo hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu alitenda mambo mengi makubwa. Mnakumbuka siku moja alikuwa anafundisha akiwa gorofani, Na mshirika mmoja ambaye amekaa pale akisikiza na neno la Mungu akashikwa na usingizi. Alianguka gorofani, alianguka pale dirishani gorofani, alitoka nje akaanguka akamfia huko chini. Lakini Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu alishuka kutoka gorofani, akakuta yule aliyekufa kule chini, akamwombea na kuamuru apokee roho ya uzima awe hai, na akaamka akafufuka. Paulo akamchukua, wakapanda tena, wakaelekea darasani kuendelea na masomo. Vipimo hivi ni nguvu ya Mungu. Leo hii mnaona watu wanapona, viwete wanapona, viziwi wanasikia. Mmeona mengi, watu ambao walikuwa hawaoni wanaona, vipofu, viziwi, viwete. Haya mambo mnayoyaona, wenye pepo wengi wanafunguliwa, magonjwa ya kutisha, kansa, maukimwi, manini yanatoka, watu wanaona, mapresha, masukari, magonjwa ambayo ni ya kutisha tisha, watu wameshakata tamaa, wamefunguliwa, wanafunguliwa. Anasema kwa nguvu ile, anasema alihubiri katika dalili zote za Roho Mtakatifu na za nguvu ya Mungu. Mtakeni Mungu na nguvu zake, akahudumu. Najua hata wewe ambaye umeokoka, kama ni mwenzangu, tumetumwa tuwe mashahidi huko na huko, tupeleke habari. Nguvu ya kwenda kupeleka habari njema kwa watu inategemea nguvu ya Mungu uliyo nayo, na matendo makuu ya Mungu yatakayoandamana na wewe yatatokana na nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu uliyo nayo. Ni vitu taka sana kuwa na Mungu, lakini taka pia kuwa na nguvu ya Mungu. Hili ni fundisho la muhimu ambalo nakaza kwako. Lakini namba 7, kazi ambayo ningeweza kuisema kama ni namba 7, imeandikwa wazi katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 6, ambayo imeandikwa hivi: na roho wa Bwana, roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Pale nimeandika nikasema ndiye anayetubadilisha na kuwa mtu mwingine. Ndiye Roho ambaye anatubadilisha. Ile Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 17 asema hata imekuwa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa kiumbe kipya. Hii kitu kinachomfanya mtu awe kiumbe kipya, maana yake wanamuona kama mtu mwingine, na watu waliokujua wanaanza kukuuliza haraka sana, hivi umeokoka nini? Mbona unazungumza kama mlokole? Umeokoka nini? Haya maswali mazuri sana ambayo ningependa kila mmoja afikie viwango vya kuulizwa na watu wanaokana. Wewe ni mlokole nini? Ha? Wewe mlokole? Mwingine anasema kwa nini unaniuliza? Wakati mwingine ungetakiwa ufurahi, wakuulize ufurahi kwamba kuna kitu lazima cha kilokole kimeonekana kwangu. Lazima. Mwingine nilipangwa naye kulala kwenye chumba, nimeenda mgeni hapa hapa Dar es Salaam, nimepewa mahali pa kulala na mgeni mwenzangu kwenye nyumba ya ugeni, nikuja kusalimu tu nikitokea mikoani. Tukapewa chumba kimoja na kitanda kimoja, tukalale wageni wawili. Tulipofika tumekaa pale kitandani tumepumzika. Mwenzangu yule ambaye nimekaa naye akaanza kushuhudia, ananishuhudia mimi. Akaniambia, bwana, nimekuja Dar es Salaam hii, natokea Pemba, nimekuja kidogo kishughuli. Nikamwambia, shughuli gani unafanya? Kuja kupunga punga hawa wadudu wanaotesa watu, wafukuza hawa watu wapate usingizi, wapate amani. Nikamwambia, wadudu gani? Anasema si hawa pepo hawa na majini hawa wanatesa watu, ndio maana nimeitwa mimi kwa ajili ya hayo. Nikaona, unaona sasa nimechelewa mimi kushuhudia, sasa nimeshuhudiwa mimi. Sasa nikajiuliza, Siwezi kumwambia na mimi nimeokoka, sijui nikasema mimi sitafanya hivi. Mimi kwa sababu nimejua mwenzangu huyu amebeba majini, anatumika nayo. Nikasema mimi hivi hivi tulivyokaa, namsogezea mgongo. Namsogezea mgongo. Alafu nimwite Mungu wangu kimya kimya. Niite ile nguvu itendayo kazi ndani yangu. Nikijua kabisa mimi ni mtu mwingine, pale nilipo najijua mimi ni mtu ambaye nikiwegemeana na mwenye pepo hatukai. Tukitizamana hivi na mwenye pepo pia hatuwezi kukaa kwa amani. Nikasema ngoja nimsogezee mgongo. Nikamsogezea mgongo ndani ya hilo lishuka letu, nikaanza nikaomba kichini chini, nikaanza katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu, nguvu yako Roho Mtakatifu, nguvu ya kutenda kazi kwa Mungu, haribu kila nguvu ya pepo iliyoko ndani ya huyu ambaye tumeegemeana hapa. Kimya kimya. Nikashangaa anasogea kama anaenda pembeni kule, na mimi nikasogea kama tena najifanya nimesogea usingizini, na mimi najisogeza ili tuegemeane. Nataka kuona nguvu itendayo kazi ile ambayo Paulo anasema mimi nilikuwa na ishara zote za Roho, nilikuwa nazo. Na mimi nikaanza kusikia aha, nikaanza kusema hii ndio iliyosema kwamba mtu akiokoka anageuzwa na kuwa mtu mwingine. Ha, jamani, hii si ndio raha ya kilokole hii. Unajua kuwa na nguvu za Mungu kuna raha ya wokovu kule, kwamba umekuwa kiumbe kipya, kuna utumishi, kuna ushuhuda, kuna nguvu ya kutendea kazi inayoweza kuwafanya wale watu, hata kama yule ndugu yangu ambaye anatoka mbali alikuwa haamini Mungu, sasa ataamini. Ninajua kilichompata. Nimenyamaza. Tumeamka asubuhi, tumesalimiana, bwana umeamkaje? Nilipoona tu na mghasi, nikaenda nikarudi kwenye pembe yangu, tukalala. Mimi nimeshafurahia nguvu yangu imetenda kazi. Asubuhi akasema, bwana wewe ujambo? Nikamwambia sijambo. Ah, wewe unakaa wapi? Nikamwambia natokea Mwanza. Ah, wewe kumbe ni dini gani bwana? Nikamwambia mimi ni Mkristo aliyeokoka. Kumbe? Nikamwambia ndio. Nilijua tu. Nikamwambia ni kweli. Sikumuuliza ulijua nini? Niulize jibu. Iko nguvu itendayo kazi ambayo inambadilisha mtu anakuwa kiumbe kingine. Akisema kwa jina la Yesu toka shetani, shetani anatii. Ndugu yangu ambaye umeokoka na umeshiriki na mimi katika kipindi hiki, unaona muda wangu niliotumia mwingi, nimekwambia hivi, mtake Mungu, taka na nguvu. Usiwe mlokole ambaye una Yesu afu una nguvu za Mungu. Usikubali maisha hayo. Kushinda kwetu kunatokana na nguvu iliyo ndani yetu. Tumepewa kushinda na zaidi ya kushinda, lakini kwa kadri ya nguvu tena. Tumepewa hata kuomba. Ukimsikia mlokole anaomba utajua tu kama mtu ana nguvu ya Mungu akiomba, kwa sababu ile roho tuliyempewa ndio kazi zake hizo. Anayajua mapenzi ya Mungu, anatuongoza katika maombi tusikosee. Nguvu yake inatusaidia kusema kama itupasavyo, anatufundisha. Kwa hiyo tunakutana na Mungu. Tukiombea mtu anapona. Ishara za kimungu zinafuatana nasi. Anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu yao juu ya wagonjwa nao watapata. Yaani ile nguvu ikishaingia ndani inatenda hayo. Kwa hiyo ni njia ya kukushawishi, tafuta nguvu ya Mungu. Lakini na wewe ndugu yangu ambaye hujaokoka, hivi vyote ni vipawa vinavyosubiri mtu yoyote ambaye atasikia habari za Yesu na kuitika. Itika hata leo. Kubali hata leo Yesu akuokoe. Na baada ya kuokoka, kitakachofuata ni kujazwa nguvu ya Mungu, ni kupokea nguvu ya Mungu, ni kuanza kuona matendo ya Mungu yanayotenda kazi pamoja nao, ni kuanza kugunduliwa na watu kwamba wewe sio mtu wa kawaida, Ni kiumbe kipya. Na kutakia heri wewe ambaye unataka sasa kufanya maamuzi makubwa, kafanye. Hata leo ukitaka kufanya, fanya. Najua kwa nasema hata leo ukitaka kufanya, niko tayari kuomba na wewe hata hapo ulipo. Wewe ambaye unasema niko tayari kuokoka nianze maisha mapya, waweza kusema maneno haya machache. Sema, Baba Mungu, nimesikia maneno ya kuvuta kabisa kwamba kumbe mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, na ndipo nguvu zako Mungu zinatenda kazi. Kumbe mtu akiacha kazi akaishi maisha matakatifu kwa kukubali wokovu, kumbe anageuzwa. Mimi nakubali kuwa niwe uniokoe leo Mungu kupitia imani hii ya Yesu Kristo, na unijalie nguvu za Mungu nitende kazi za kimungu sawa na ndugu zangu ambao wameokoka. Kwa kusema maneno hayo nakuhakikishia, nenda tu kwenye kanisa la waliokoka, kakae na wenzako kule, kakutane na mchungaji wa walokole mwenzako ambaye anachunga wenzako, mkatumike pamoja. Nataka nimshukuru Mungu kwa maneno haya machache, na Mungu akubariki. Baba, asante Mungu wangu ambaye umekuwa pamoja nami mtumishi wako kwa masomo haya. Asante kwa ndugu zangu hao ambao tumeshiriki pamoja maneno haya. Asante Bwana kwa nguvu itendayo kazi ambayo hata sasa ninapozungumza imetenda kazi kwangu, itatenda kazi kwa hawa wote. Kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amina.